Ndugu Waislamu nyote mliohudhuria, na mimi tena nataka kufungua, lakini ikiwa ufunguaji wangu ni kuwaandaa mashekhe zetu walioalikwa na shekhe ili watabaruku na kisomo hiki. Kisa hiki kama alivyoeleza mtangulizi, baadhi ya watu ambao hawajishughulishi na ilmu wanaweza kuona ni kisa tu kinaelezwa, lakini kisa hiki ni hadithi za Nabii Muhammad zimeondolewa sanad, na baada yake Sahibu Dirdir akakifanya yeye ni kisa, lakini maelezo yote yapo kwenye Sahihaini. Ndugu zangu, safari hii kama ilivyoelezwa ni muujiza, na ni muujiza kweli kweli. Al-Imamu Zamakhshari rahimahullahu ta'ala kwenye tafsiri yake Al-Kashaf, na aya hapa, aya ya kwanza iliyoanza kwenye kitabu changu ni hiyo, alafu nitakwenda kwenye maelezo. Kwa nini Mungu aanze kusema subhana? Kwa nini Allah asingetumia tamko jingine lolote? Na Allah ameileta subhana ikiwa ni masdar. Kwa nini alete masdar iliyo katika wizani wa fa'lan? Kwa nini asilete wizani wa taf'il? Kwa nini? Kuonesha kinachokuja mbele kinapishana na mazoea ya watu walivyozoea. Ujio wa subhana, alafu mbele muone Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu hakutaka kuleta fi'ili yeyote, Allah akasema asra. Kwa nini asra? Zamakhshari anasema hamza hii tufidu tamkin, alhamzatu huna litamkin. Kwa nini unapofika hapa Darul Mustafa ukamkuta mtoto mdogo miaka 2 yupo juu ya ule mti, alafu ukamuuliza nani kakupandisha, akasema ni Sheikh Omar, kuna maswali tena ya kuuliza? Kwa hiyo Mtume hakusema nimeenda mbinguni. Mungu anasema kutakatana maovu na machafu ni kwa yule aliyempeleka mja wake. Sallu ala nabii. Kwa hiyo safari hii kuna khilafu nyingi mno za ulama mno, lakini khilafu zote zinavunjwa na aya hii. La masagha litihadi ma'a mawridi nasi, hakuna nafasi ya jitihada wakati nasi imekuja moja kwa moja. Kwa hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa wanakubali mtumi alikwenda mbinguni kwa mwili wake na roho yake. Kipi kinachomaliza hili? Biabdihi. Imekuja idhafatu tashrif, haiwezi kuwa biabdihi awe hana mwili ana roho tu. Ndugu Waislamu, maneno ninayafungua ni maelezo moja kwa moja ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad Fuad kwenye kitabu chake Al-Lu'lu' wal Marjan, hadithi hii kwake ameweka ni hadithi ya 48, ikiwa ni tarjama ya Sahihu Muslim. Maelezo ni haya yafuatayo: Bainama nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakati wa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fil hijri, akiwa katika maeneo ya Hijri Ismail. Na kwa nini ije baina man nabiyyu? Kwa nini ije dharf? Kuonesha mtume alikuwa sehemu maalumu. Ilipokuja baina ikiwa ni dharfu, yaonesha mtume alikuwa kwenye sehemu ikiwa kuna maandalizi rasmi ya safari hiyo. Shekhe anasema Inda albayt, Mtume akiwa mbele ya Alkaaba, mudtaji'an, akiwa ni mwenye kulala ubavu, baina rajulaini, kati ya watu wawili. Tayib, hapa kuna faida nyingi zimeelezwa na wanachuoni. Kwa nini Mtume alale kati ya watu wawili? Ni ishara watu wa jinsia moja wanaweza kulala watatu mpaka wanne, lakini shuka isiwe moja. Tunapata faida. Kwa hiyo maandalizi ya safari ya Mtume sala salama ilikuwa ni mafundisho kwetu. Mtume alilala kati ya watu wawili, na rajulani hawa nadhani wameeleza wenyewe ulama ni amuhu Hamza, lakini pia au ibnu ammi ambaye ni Jaafar ibnu Abi Talib. Ibn Asakir amejaribu kutafiti sana na kufanya bahthi za kiilmu hapa. Kwa nini Mtume asingelilala na Saidna Uthman na Saidna Abubakar, akalala na Saidna Ali? Kwa nini alale na hawa ndugu wawili? Kuonesha mabwana hawa, Ibn Asakir anasema ndio walikuwa wanajua maisha ya ndani ya Nabii Muhammad. Kulala ami yake Hamza na Jaafar, hawa ndio walikuwa watu wa ndani wanaofahamu maisha ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abubakar ni kiongozi mkubwa mno, lakini yako ya ndani, kwa sababu si ndugu, hakuweza kuyafahamu. Ndiyo sababu ya kulala watu wawili hawa wakiwa ni ndugu. Tayib, na ingelikuwa hii kitabu sio cha kusomwa siku moja kabisa, na tofauti na watu tunavyofikiria, kitabu hiki kingesemwa kisomwe basi miaka 20 ingepita hakijaisha. Manake kila mahala kuna faida. Ziko ameacha kueleza ustadhi hapa. Kwa nini iwe safari ya Maka Baitul Maqdis? Kwa nini isiwe safari Maka Yaman? Na somo darsa hii ina alaka ya aqida kubwa mno mno. Ani kwenye mafunzo ya aqida kuna vitu vingi mno humu ndani, ni kwa sababu muda hautoshi. Kwa nini iwe safari ya mbinguni? Mtume si angepelekwa hata Marekani? Kwa nini iwe ni Baitul Maqdis? Ndugu Waislamu, Mtume akiwa amelala kati ya watu wawili, anasema idh atahu rajulani idh alfuja ghafla, walimwijia watu wawili ambao watu hao ni Jibril wa Mikail na Mikail wa maahuma, na akiwa ameambatana na hawa wa maahuma, na wakiwa wameambatana hawa wawili, malakun akharu, na malaika mwingine. Ulama wanasema alikuwa hapa ni Israfil alayhi salam. Pia kuna faida, si walitosha wawili? Kwa sababu Jibril malaika ana nguvu kuliko malaika mwingine na Mikail. Kwa nini Israfil? Kuonesha safari ya watu wawili si sunna. Sunna ya safari ni kuanzia watu watatu. Ndiyo maana akaongezeka Israfil kwenye safari hii, ingawa ukifuatilia kiswa huwezi kumuona Israfili kama alishughulika na chochote wala hakutajwa. Kwa hiyo unaposafiri safari haswa ni watu wawili, watu watatu. Ikitokea mwenzako mmoja amepata madhara na mko wawili, bado msaada haupo. Mpaka nikatoa taarifa eneo husika, kama ni maiti, kama kuna wanyama wakali watakuwa wamekwisha mdhuru tayari. Lakini tukiwa watatu, mmoja atakwenda kutoa taarifa, mwingine atabaki na mwenzetu aliye na tatizo. Ndiyo faida ya kuwa na Israfili, naye alionekana ingawa hakutajwa kushughulika na chochote. Ndugu Waislamu, safari hiyo baada ya mabwana hawa malaika wakubwa kuhudhuria pamoja na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hapa alikuwako msimamizi wa hili Jibril alayhi salam. Na ni faida pia, mkiwa wewe ni kiongozi, wewe ni mtawala kwenye nyumba, lazima apatikane kiongozi. Fahatamaluhu, mabwana wale wakamchukua Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatta jau bih, mpaka wakaenda naye ila Zamzama, Kwenye kisima cha maji ya Zamzam. Fastalqauhu, kilichofanyika wakamlaza chali ala dhahri, kwa mgongo wake. Fatawallahu, akalisimamia jambo hilo, minhuma, katika hao malaika wawili, Jibrilu alayhi salatu wassalam. Tayib, kwa nini asimamie Jibril alayhi salatu wassalam na sio yule mwenzake? Tayib, huyu ndiye raisul malaika, na huyu ndiye mfundishaji wa manabii wote, na huyu ndiye anayetoa adhabu ikiwa darsa zake alizoagizwa na Allah amezitoa hazikukubaliwa, yeye ndiye mhusika wa kwanza. Na ukifuatilia vizuri, ukifuatilia Qur'ani, hata aliyekwenda kuangamiza kwa watu wa Lut alikuwa ni yeye huyo huyo Saidina Jibril, akiwa ni kiongozi. Na malaika huyu, alhamdulillah, ulimwengu wa magharibi sasa unaamini hili. Ulimwengu wa magharibi kuhusu safari hii ya Nabii Muhammad unaamini. Na ikiwa wewe ni mwanachuoni wa leo, tunatakiwa tujifunze mambo mengi sana. Tunatakiwa kufuatilia alilmu albuhuthia alhadithia, elimu za tafiti za sayansi za kileo. Yako mambo amesema Nabii Muhammad, ulimwengu wa magharibi umekwisha thibitisha na watu wamesilimu kwa sababu ya mambo hayo. Moja ya mambo hayo ni hadithi iliyo kwenye Bulughul Marami. Mtume anasema nzi akiangukia kwenye kinywaji mzamishe, halafu mtoe, baada ya hapo endelee kunywa kinywaji chako. Wanasayansi wengi wa magharibi wamethibitisha ni kweli, katika nyubao mbili za mbu za nzi, ubao mmoja una maradhi na mwingine una tiba. Kwa hiyo Mtume Muhammad katika safari hii ilikuwa ni kufundishwa mambo mengi. Moja ya hilo tumeona kwanza, maandalizi ya safari. Mtume alitoa taarifa kwa ndugu wa karibu. Unamuona kalala ami yake Hamza na Abu pamoja na Jaafar. Lakini pia safari hiyo ilikuwa pia na maandalizi muhimu. Anasema wafi riwaya, katika mapokezi mengine, furija saqfu baiti, Mtume anasema ilipasuliwa dari ya nyumba yangu, kwa maana juu ya nyumba Saidina Jibril alayhi salam. Kwenye riwaya hii inaonekana alipitia juu ya nyumba na hakupitia mlangoni. Subhanallah, kuna faida gani hapa? Kwa nini Saidina Jibril alayhi salam asingeingilia mlangoni tu, apitia juu vipi? Muda hautoshi niendelee na maelezo, lakini kuna faida kubwa kubwa kubwa. Basi anasema ilipasuliwa dari ya nyumba yangu, fanazala Jibrilu, akashukia Jibril alayhi salam. Baada ya hapo fashaqqa, Saidina Jibril alayhi salam akapasua min thughrat nahrihi, kutoka katika kitobwe cha shingo yake Mtumi, ila asfali batni, mpaka chini ya tumbo lake. Subhanallah, mtu wa kwanza kufanyiwa operation ni Nabii Muhammad, na hili anafanyiwa ilikuwa ni awamu ya tatu. Anafanyiwa hili ni awamu ya tatu. Kwa hiyo ulimwengu alalamu nawawi, ulimwengu wa kimaendeleo huu uendelee utakavyoendelea, hauwezi kuvuka maisha na matukio ya Nabii Muhammad. Ulimwengu uchangamke utakavyochangamka, hauwezi kupita uwezo na ubora wa maswahaba wa Nabii Muhammad. Mtume anapasuliwa. Kwa nini apasuliwe? Hapa Ibn Hazm al-Andalusi huyu ameeleza masala mengi sana wakati akitia taaliki ya Al-Mumti'u ala Zad al-Mustaqni, kitabu cha Ibn al-Qayyim, kwamba kwa nini apasuliwe. Kwanza, moja ya faida anasema ilikuwa ni kubadilishwa bi'atur rasuli sallallahu alaihi wasallam, mazingira ya mtume ya duniani, na sasa anataka kupanda kwenda mbinguni. Kwa sababu ukisema mtume alikuwa bado ana makorokoro yapo, alishafanyiwa akiwa anaandaliwa kuwa ni mtume. Sasa apasuliwa nini?
Alikuwa anapewa vitu, sensi zitakazomwezesha kuvuka kwenda huko bila kuwa na madhara ya aina yeyote. Ndugu Waislamu, kama nilivyosema, mimi nilikuwa nafungua, tuna mashekhe zetu walioandaliwa na shekhe hapa kwa ajili ya kutabaruku na kisa hiki, lakini mwisho wa mazungumzo yangu tufungue mlango wa kuikimbilia ilmu. Kisa hiki ukikikanusha wewe ni kafir. Narudia tena, kisa hiki ukipinga, ukisema hakikutokea, wewe ni kafir, unatakiwa utamkishwe shahada, wewe si Muislamu kabisa kabisa. Kisa hiki na hata kama hakikusomwa kipindi cha maswahaba na ulama hawakusoma, lakini mithali ni mawaidha, si neno, si neno, tusomeane kwa ajili ya kukumbusha watu. Nifike mwisho hapa kwa sababu ya muda. Sheikh Muhammad Ramadhan, nadhani kwa ratiba niliyopewa na shekhe, nitamrudishia shekhe ili na wewe utabaruku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.